Wa alaikum salam.
Hili neno tuko katika eneo la Farm 17. Hapa ndio chimbuko la tawi 17 limetokea hapa. Na kwa nini tumetumia ni jina la Farm 17? Jina la Farm 17 ni sababu hili lilikuwa ni shamba la 17, na katika baada kushindwa wale wazungu kutoka kufukuzwa, wakabaki raia, na raia akachukua eneo, serikali ikachukua ile eneo. Serikali eneo lilirudisha kwa raia na alikabidhiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya muda wenyewe alikuwa akiitwa Pazi, na kwa mara mwisho mwaka 98 tumekuja kukabidhiwa haya maeneo. Tumefika ili eneo la Farm 17.
Hii maeneo ni nini? Naam, lakini hapa amekabidhiwa na nani? Kile nani?
Hapa tulikabidhiwa na alikuwa CEO Bwana Uledi, mkuu wa wilaya alikuwa Pazi. Ndio alikabidhi hili jengo kwa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ili wawelao baada ya kupeleka maombi na kutoa orodha ya watu walikuwa watu 40. Akasema katika watu 40 ili eneo litawatosha. Hapa atafanya kuswali, hapa atakaa. Kwa hivyo sasa kwa mabadiliko kwa mikataba iliyo kwa miendeleo ilikuwa ni migumu, sababu pale ambapo tulikuwa tunapewa ili jengo ni mara moja lianze ulinzi hapo. Sasa kwa tukakuona kulikuwa na vitu vya thamani kama hivyo nondo zimetolewa, nondo na mambo mengine, vioo viliwepo hapo. Kwa hivyo lile swala si tukakubali kuchukua eneo peke yake, ili jengo tukalishinda. Lakini sio hapo tu, hatukukomea hapo. Bado baada tulivyoamua kuja tena mwaka na 2000, baada ya kuomba tena uongozi wa hapa, ndio tukapewa ile jengo la Samora ambayo huko mbele litaonekana. Kwa hivyo hili ni eneo tulipewa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Kama ingekuwa tayari kwa muda tulikuja tukawa tayari, ingekuwa ni eneo ni la kwetu, tulipewa kwa muda kwa kuanzia maisha. Hili jengo nalo hapo mbele yetu ni jengo la Samora Machel, ambayo ni katika kituo kilichodaia uhuru watu wa Msumbiji. Hili ilikuwa ni jengo lake. Na sisi tumefika hapa ni kama nilivyotoa utangulizi, hapa ni eneo la Farm 17, ni shamba la 17. Na kwa mara mwanzo ya mwaka 2000 tulipokuja kuanza makazi tulipewa hili jengo, kuja tukakaa hili jengo, lakini kwa mkataba sio la kwetu, tulijishikiza hili jengo. Kwa kweli tulivyokaa hili jengo, tulivyoona sasa hivi tuna uwezekano kutafuta maeneo yetu, tuliamua kutoka hapa kwenda katika huko mashambani. Kwa hivyo hili ni kama unavyoliona mandhari yake ni hilo, hili ni jengo la watu wa Msumbiji. Kwa hivyo kama unavyoona, hiyo hapo ni bafu, hapa ni choo, hii ni jengo la chini.
Basi nje.
Watu mwanzoni walikuwa, hata sisi tulivyokaja mwaka na 2000 hiyo, hii nyumba ilikuwa kama walitutupia. Sababu walisema hii nyumba ina majini ukilala usiku na nini. Na hiyo kweli ilikuwa ni kweli, lakini sasa kimandhari ulikuwa upelelezi kwa unafanyika. Hii milango ni ya singibodi. Sasa unapokuja upepo mdogo usiku hata mchana unagonga, unatikisika ndong ndong. Sasa mtu umelala usingizi, nani anagonga? Unatoka nje umuoni. Kwa kweli palikuwa na usumbufu mzito sana. Na sisi tulifanya kazi kubwa sana utafiti mpaka tukaligundua hilo ni tatizo ni nini. Kumbe tatizo ni milango miepesi. Ila baada ya kufanya utafiti tukaweka mawe katika ile milango. Kwa kweli lile tatizo lilikatika. Hatukuwa tunagonga tena, kumbe tukajua tatizo kubwa ni upepo. Watu wanasema ni majini wanakuja, wachawi wanakuja, kumbe alikuwa uchawi wala nini. Ile sasa watu utafiti, ana akili ya mtu inakolala ndio anafika kama pande kwa na uchawi. Kumbe hakuna majini, ni nyumba tu mzuri na kama kawaida sana nyumba zingine.